Fahamu wiki iliyopita tumepoteza Watanzania karibu 19. Dodoma wamepotea Watanzania 9, Mwanza nafikiri 4 kama sijakosea, halafu hapa Tanga kuja hivi 5. Sasa hii ni disaster. Tutakuwa na get together party ya wanafanyakazi wote. Ninavyoongea saa hizi logistic bila division 1 huwezi kuingia NIT. Na kwa mwaka huu watu wa aviation cut point ilikuwa nafikiri ni B.5. Yaani ni ngapi? Ni B2 na A1. Ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafanyakazi wa NIT oye! Wafanyakazi wa NIT oye! Nikiangalia nyuso zimefurahi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo kwa tukio hili maalum la ufunguzi wa bonanza la michezo kuadhimisha miaka 50 tangu chuo chetu kuanzishwa. Naomba tumshangilie Mungu na Mwenyezi Mungu ametufikisha mahali hapa. Miaka 50 sio kitu kidogo. Wangapi wana miaka 50? Angalau kuna wachache tulikuwa tumeshazaliwa, lakini wengine mlikuwa bado. Lakini wote Mungu ametupa neema ya kuhudhuria miaka 50 ya chuo chetu. Chuo chetu kwa sasa, niseme ukweli, chuo chetu kwa sasa ni gumzo huko mtaani.
Oyo, piga kelele.
Kwa nini nasema ni gumzo? Kwa sababu mkuu wa chuo karibia kila siku anapokea simu nyingi nyingi sana. Hii inadhihirishwa tu na watu walioomba chuo chetu. Mwaka huu tumeacha karibia wanafunzi 12,000 wenye sifa. Imakulata tumechukua wangapi? Tumechukua 11,000 na tumeacha 12,000 wenye sifa. Kwa wale ambao mlikuwepo mwaka 2016 wakati mimi naanza kuja kuwa DRH hapa, wangapi walikuwepo? Logistic, nakumbuka tulikuwa tunachukua watu wenye D3, D2, mnakumbuka? Hao ndio tulikuwa tunawakumbatia kweli kweli. Lakini ninavyoongea saa hizi logistic bila division 1 huwezi kuingia NIT. Na kwa mwaka huu watu wa aviation cut point ilikuwa nafikiri ni B.5. Yaani ni ngapi? Ni B2 na A1. Wameingia wachache kama watatu. Kwa hiyo unaangalia tu jinsi chuo tunavyokwenda. Si mnaona jamani? Si mnaona jamani? Kwa hiyo tujipongeze. Haya yote ni kwa sababu ya kusimamia taaluma na kuongeza ubora wa mazingira ya kusomea. Si mna macho jamani? Miaka 5 6 iliyopita mlikuwa ukisimama hapo unaona hii?
Hapana.
Sasa tunachokifanya sasa hivi na kinachoendelea tunafanya nini? Tumejitahidi kuongeza ubora wa elimu kwa kusimamia mitaala na vifaa, lakini tunafanya saizi kitu kinaitwa facelifting. Si mnafahamu eh? Akina mama si mnaweka, mkimaliza kuoga mnapika lipstick. Sio? Mtu akikuangalia ndio unapendeza. Lakini chuo chetu lazima sasa tukifanye facelifting. Naomba Makule, nafikiri hata nipiga baadaye jiwe. Mkuu wa chuo huwezi kumpiga jiwe. Sio? Makule juzi juzi nilikuwa naongea naye, amesema yeye Makule amesoma NIT. Si ndio?
Lakini alikuwa ananiambia toka asome NIT afanye kazi NIT hajawahi kupiga picha getini kwenye NIT, si ndio? Lakini akasema hivi, mkuu wa chuo, ili geti likiisha nitapiga picha nitaweka kwenye profile. Lakini haya yote ni kwa sababu ya umoja tulionao kama wafanyakazi. NIT ni chuo ambacho wafanyakazi tuko kwenye harmony, tuna moyo wa kufanya kazi, tunafanya kazi kwa pamoja. Hilo ninaomba niwashukuru sana na Mungu awabariki. Sasa kama tulivyosema tunatimiza miaka 50, tuna matukio mengi sana tunayotimiza miaka 50. Tulianza na kongamano au International Conference pale Mlimani City ambayo ilikuwa nzuri sana na Mungu alitusaidia, ilikuwa gumzo duniani. Na matokeo ya ile kongamano pale Mlimani City ndio juzi mlikuta kwamba tumepata lile shirika la Wakanada tumeingia nao MOU. Yale ilikuwa ni matokeo ya kongamano la Mlimani City. Na walipofika hapa, walivyoangalia vifaa pamoja na majengo, wamesema hivi, tutaanzisha kitu kinaitwa dual degree. Mnafahamu dual degree? Yaani degree zinazotolewa hapa, mwanafunzi atakapokuwa anapata cheti cha NIT, atakuwa anapata cheti na cha chuo cha nje ya nchi. Kwa hiyo kama ni aircraft maintenance, mafunzo tunayoendesha atatambuliwa na chuo kingine Canada ambacho anapata vyeti viwili. Kwa hiyo akienda Canada ataonyesha cheti cha Canada na cheti cha NIT. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo tunapotimiza miaka 50 si kwamba tunatimiza tu kama umri. Si watu wanasema umri, miaka sio kitu, lakini kitu kinini unafanyia hiyo miaka. Kwa hiyo naomba niseme kwamba wanataaluma na jumuiya nzima ya wafanyakazi na jumuiya nzima ya NIT, hongereni sana kwa mafanikio makubwa ambayo tunayo. Sasa niseme kwa uchache, pamoja na tukio la leo tutakuwa na matukio mbalimbali. Tukio litakalofuata, si mnafahamu chuo chetu ni mahususi kwa ajili ya usafiri na usafirishaji. Tukio linalofuata litakuwa ni wiki la usalama barabarani, ambalo baadhi ya wafanyakazi na sisi wengine wote tutashiriki kwenye kufanya tunaita awareness, road safety awareness creation kwenye community. Tutafungua kituo cha ukaguzi wa magari, watu watakagua bure. Na sio tu wafanyakazi, na watu wengine toka nje ya chuo. Na tumefungua gereji. Dr. Mahona upo? Meneja wa gereji huyo hapo. Gari ikikaguliwa ikiwa na matatizo, Mahona atatoa ushauri ili litengenezwe. Na pia tutakuwa na outreach campaign ambazo tutaenda huko barabarani na sehemu mbalimbali ambazo zitachaguliwa kwa ajili ya kuongea na Watanzania au kuwaelimisha kwa habari ya issues za road safety. Mnafahamu wiki iliyopita tumepoteza Watanzania karibu 19. Dodoma wamepotea Watanzania 9, Mwanza nafikiri 4 kama sijakosea, halafu hapa Tanga kuja hivi 5. Sasa hii ni disaster. Lakini as long as Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kipo, tutafanya lolote liwezekanalo ili kujitahidi na sisi ku play our part katika hili. Na pia tutakapokuwa tunaendelea, tunategemea kuwa na kilele mwezi wa 11 mwishoni au mwezi wa 12, kufuatana na ratiba ya viongozi wetu wa kitaifa itakavyokuwa. Si mnajua tuko kwenye uchaguzi, si ndio? Baada ya uchaguzi hapo ndio tutapata majibu kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa, na kilele chetu kitaambatana pamoja na uzinduzi wa kituo hiki cha Center of Excellence ya Aviation. Kwa hiyo itakuwa ni sherehe kubwa ambayo kitaifa itatupeleka mbali na kimataifa itatuonyesha mbali. Kwa hiyo tujipange kushiriki. Labda kabla sijaendelea, mwenyekiti wa Bonanza ametoa mambo mawili nafikiri au matatu. Jambo la kwanza, si nimesema tunafanya face lifting ya chuo. Face lifting ya chuo mojawapo ni kuweka taa kwenye uwanja.
Uzuri mmoja ni kwamba Biaraki ni electrical engineer. Sio? Nilikuwa naongea naye ndugu yangu, umesema waweke taa hapa, wewe ni electrical engineer, hilo ni la kwako. Lakini pia tumeombwa kwamba tuongeze idadi ya watu watakaoshiriki katika mashindano ya kitaifa ambayo tunashiriki kila mwaka. Sasa hilo naomba nilichukue, lakini naahidi kulifanyia kazi. Lakini kama haitoshi, kwa gharama za bonanza hili, ninaomba mkuu wa chuo, mimi kama mimi mkuu wa chuo nitaongeza milioni 2 kwenye bonanza hili. Lakini kwa sababu tunatimiza miaka na 50, na ni vizuri watu wakikaa pamoja, si ndio jamani? Baada ya kuhitimisha kilele mwaka huu, tutakuwa na get together party ya wanafanyakazi wote. Kwa hiyo naomba Director wa Administration na Human Resource mchukue mwanze kuipanga. Na sidhani kama tutafanyia NIT. Huu ndio mwaka, sio miaka 50. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Kwa sababu nilikuwa nimeangalia kwenye mazoezi, yule mwezeshaji wa mazoezi yuko wapi? Kiongozi wetu alikuwa anatuwezesha mazoezi. Anyosha mkono, punga tu mkono hapo hapo, tunakushukuru sana. Ulipokuwa unatuambia tucheze, tupa mguu, tupa nini? Kuna mtu mmoja simtaji. Yeye alikuwa amegeuka anafanya disco. Yaani yeye anacheza ule muziki. Simtaji, anajijua. Yeye anacheza muziki na step zake. Nikamwambia leo tutaona watu wanaolala kwenye muziki. Sasa basi, kama hayo ndio mazoezi, basi jipange, fanya mazoezi kwa ajili ya get together. Hiyo itakuwa haina mtu anayeongoza kwenye mazoezi. Ile itakuwa utacheza vizuri, tutaona. Mabibi na mabwana, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza management ya NIT pamoja na kamati ya maandalizi ya Bonanza ikiongozwa na mwenyekiti wake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kupitia juhudi zenu tumeshuhudia maandalizi makubwa, hususan kuwahamasisha watumishi kushiriki ratiba za mazoezi za kila wiki kwa ustawi wa afya za wafanyakazi, kuandaa vifaa na nyenzo za michezo, kutengeneza timu mbili za ushindani ambazo nimezisema hapo awali, na zaidi kufanikisha kumpata mtaalamu wa mazoezi ambaye ndugu yangu yuko kule nyuma. Tunakushukuru sana. Hivyo kutokana na matokeo chanya ya ushiriki wa mazoezi, viungo vya wafanyakazi, ofisi ya mkuu wa chuo inaahidi kuwa mtaalamu huyu from time to time tutaendelea kumtumia. Naomba nitumie jukwaa hili kuwashawishi watumishi wote tujenge desturi ya kufanya au kushiriki kwa wingi mazoezi mbalimbali yanayoratibiwa na chuo au mengine yanayoratibiwa na wewe binafsi. Hii ni kwa sababu ya afya yako mwenyewe, wala sio kwa ajili ya afya ya mtu mwingine. Lakini kwa nini chuo tunasisitiza? Tunajua kwamba mafanikio ya chuo ni kuwa na wafanyakazi wenye afya njema. Kwa hiyo tunaomba sana tushiriki kwenye haya mazoezi, na hata tukimaliza lile bonanza, alafu tukimaliza kuhitimisha miaka 50, najua kuna utaratibu utakuwa unafanywa kwa ajili ya kufanya. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima kabisa, sasa ninaomba mniruhusu kutamka kwamba bonanza la maadhimisho ya mwaka 50 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji limezinduliwa rasmi. Asanteni sana na kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu awatunze kwenye mazoezi yote, hakuna mtu ambaye atakayeumia. Asanteni sana.